Na mimi nitakuwa mkubwa na nitafanya maajabu.
Mm.
Kwa tangu nilipoenda kwenye kaburi nikafanya hivyo, nikaanza kuwa mtu wa ajabu sasa.
Okay.
Maajabu ni haya. Sasa nilipofika kwa wale watu waliokuwa wananisubiri kule, na wao wakaniona ni watu tofauti baada ya kutoka kwa babu.
Kule chini kule kwa wenzio wa pale.
Kwa wale niliowaacha kule.
Aha.
Na wao wakaniona mtu mkubwa mpaka sasa wananinamia kwamba mkubwa wetu.
Okay.
Tena wakaanza
Miaka 14 hiyo. Dogo kabisa. Mm.
wakaniona wa tofauti, wakaniona mkubwa wao.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo Mzee Minyaro akanipa kitabu. Kitabu kile sio cha kawaida, ni cha kishirikina tu.
Okay.
Katika macho hayo unaona kama ni kitabu, lakini katika ulimwengu wa roho si kitabu.
Okay.
Ansa sign.
Piga saini hapo.
Nika sign.
Okay.
Kwa ndio sasa nimeweka mkataba wa kurisishwa nguvu za babu yangu kwa kusaini kwamba niko tayari na nimekubaliana na utaratibu huu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa sasa kokodi, nikawa msimamizi, nikawa kiongozi, nikawa kwa mtu mkubwa.
Mm. Okay. Mm.
Nikaanza sasa na mimi kwanza mambo hayo ambayo sasa niliambiwa kwanza.
Majukumu.
Kwa hiyo nikawa naanza sasa kusafiri, kwa sababu niliambiwa kwamba hao watu waliopokea Yesu hawa, hasa wale wa upande wa pili ambao wanapokea kwa kumaanisha na wanaovunja nguvu zetu za giza, wanaosambaratisha ufalme wao, mioto yao itakuwa inatoka wapi?
Mm. Mdomoni.
Kinywani. Yani anakemea toka, nasambaratisha, kama nasambaratisha ufalme wa giza, walioshikiliwa kiuchumi na wafungua na wakomboa, mishahara yao inatoka mdomoni.
Mm.
Sasa na mimi nikawafuatilia watu kama hao sasa.
Mhm.
Kawafuatilia, nikaanza kuwafuatilia, lakini walikuwa wananishinda. Na wafuatilia wananishinda, na wafuatilia wananishinda, namna gani ya kuongea. Lakini wengine wale ambao walikuwa wanasema tu wana Yesu, hawana Yesu kweli moyoni, nilikuwa nawaweza.
Yeah. Okay.
Walikuwa nasali tu bila Mungu na waweza, maana hawana mahusiano yoyote na Mungu, hata kama ni watumishi hawana mahusiano na Mungu, na waweza.
Mm. Okay.
Unaona? Mpaka naenda ninaruka juu kwa kutumia ule mfagio ambao ni wa kishirikina, naweka kwenye miguu hivi namna hii, naruka juu, ninaangalia mpaka kote.
Okay. Mm.
Ninaweza kuangalia labda niko kwa mfano niko mimi mkoa wa Mara, ninaangalia mpaka Dodoma.
Okay.
Alafu nikashangaa kitu fulani kajitokeza kama kioo.
Mhm.
Kioo ninaangalia kama kwenye wachawi wana mtambo mkubwa sana.
Okay.
Ninaangalia kwenye kioo.
Kioo.
Ndio kuna kioo kikubwa, unaona tu mpaka Dodoma jinsi mtu alivyolala, sehemu zote unaniona kama darubini, kama kioo vile.
Okay.
Na mji unaotaka kwenda unauona jinsi ulivyo. Na kama watu wa mule kwenye mji au pale kwenye familia wameokoka, wamempa Yesu maisha, ule mji huwezi kuona tena.
Mhm.
Na ukiuona unaona kama kuna watu wengi, malaika wametanda, wana mapanga yenye makali mawili, yana miale ya moto, wanakifanya namna hiyo, unaona mpaka unaona kama vile unakuja hata kama uko mkoa gani, lakini unaona kama ile miale ile inakuja kukukata hapo hapo ulipo.
Hauonekani. Mm. Ah, okay. Ah, inabidi ufunike kioo labda. Eh.
Wala bado ukiacha hivi, unaona ukifanya namna hii, unaona kama vile unakuja kukulenga wewe.
Okay.
Kwa hiyo nikawa sasa hivyo, nikawa nafanya hivyo sasa, na mimi nikaanza na naenda kucheza kwenye makaburi, ninaenda ninaingia kwenye nyumba ya mtu. Mimi sikuingilia kwenye kwa mlango wa nyumba, maana tulikuwa na uchawi mwingine wa grade ya juu sana.
Okay, sawa. Okay. Sawa. Pia sasa hata ulivyoanza kufanya kazi na kwenyewe pia utueleze kwa matukio kwa matukio yale ambayo unayakumbuka, yale makubwa makubwa yale yote ambayo unayakumbuka, na yenyewe utuelezee pia kwa step, labda nilienda sehemu fulani ikawa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi hivyo.
Naam.
Yeah.
Yeah.
Kabla ya hilo
Naam.
sitaki kumwacha mtu kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anataka kuuliza swali hapo
Naam.
lakini akashindwa sababu hii si kipindi kinatazamwa. Kuna kipindi kinatazamwa na watu aina tofauti wenye imani tofauti. Wako ambao waliompokea Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wako watu ambao wanatoka imani nyingine, kwa mfano wako Waislamu, wako watu ambao hawana Mungu, yaani mwingine sio Mkristo wala sio Muislamu, yupo tu yeye busy na maisha yake, au mwingine labda naye ni mtu naye wa waganga labda, maana mtu wa waganga hatuwezi kusema huyu ni wa Mungu, huyu ni yupo naye kwenye nani zingine. Lakini wako watu aina mbalimbali. Hapa katika maagizo ambayo ulipewa na yule babu, umetaja kwamba uwafate watu wenye Yesu, walio na Yesu kabisa.
Walio na Yesu kabisa, maana hao ndio wanapambana na sisi.
Lakini yuko Muislamu hapa ambaye yeye Anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na imani yake. Angependa kuuliza hivi, ina maana huyu mtumishi hapa kule, ina maana maagizo haya kuambiwa kuhusiana na Waislamu ilikuwaje babu wa kusema hiyo vipi?
Labda nitaliongelea katika mazingira aina mbili.
Sawa.
Mazingira ya kwanza ni namna nilivyoambiwa, lakini mazingira ya pili ni namna ambavyo nilianza kazi, nikaona nini kilichoendelea live katika maisha yangu mwenyewe kabisa kwa kuona kwangu na namna nilivyokuwa nakabiliana.
Okay. Sawa.
Mazingira ya kwanza ya babu aliniambia wale walio na Yesu kweli kweli ndio wanaotusumbua.
Okay.
Ndio wanaotusumbua. Wale na Yesu kabisa ambao wana wokovu na mahusiano na Mungu kabisa. Lakini wamemruhusu Yesu mwana wa Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Wa maisha yao. Okay.
Kwa kuniambia tofauti. Na mimi nilivyoanza kazi ni kweli kabisa niliona wale waliokuwa na Yesu wameokoka tofauti na madhehebu. Maana kuokoka si dhehebu.
Si dhehebu.
Mtu anaweza kuwa Mpentekosti au sio Mpentekosti lakini akawa hajaokoka.
Yeah.
Kuokoka ni swala la nafsi ambayo inakaribisha Yesu ndani yake mwenyewe binafsi.
Ndani yake. Okay.
Tofauti na vile ambavyo tunasema makanisa ya kiroho, makanisa mengine sio ya kiroho. Hilo ni swala ambalo siwezi kuliongelea sana, mimi naongelea lile ambalo nakuwa nakabiliana nalo.
Mtakatifu wa Mungu.
Mtu binafsi. Maana ndani ya kanisa wanaweza kuwa watu 10, lakini mmoja labda hao watatu ndio akawa wamepokea Yesu kwa kumaanisha.
Amen.
Unategemea ni nani hiyo sasa hilo la mimi nilipoanza kazi ni kweli nilikuwa ninaangalia katika ulimwengu wa roho wengi ambao hawana Yesu.
Okay.
Hapa siwezi kuficha. Hakuna chochote. Hakuna chochote, ni sifuri. Ni sifuri.
Katika watu ambao imani ya Kiislamu.
Yeah, kama hana Yesu ni chocho, yani ni sifuri. Kama anaamini nani bila kuamini Yesu ni sifuri.
Mnaingia
Maana tulikuwa tunaingia tu free, wengine tulikuwa tunawabeba. Kwa mfano umeniambia hebu labda utaje mazingira ambayo ulishawahi kwenda.
Okay.
Nishawahi kubeba watu mahala fulani ambao hawana Yesu. Yaani kama mtu hana Yesu. Unaona? Maana wapo watu ambao wengine wana Yesu kimya kimya.
Okay.
Kabisa nakueleza ukweli. Mimi nimeona nikiwa nafanya uchawi. Huku nje anaweza kuambia mimi ni mtu wa imani hii. Lakini katika mazingira anayeabudu Mungu. Maana kuna nchi zingine ambazo ukisema una Yesu tayari kuna unaenda kabiliana na mazingira mengine, unaona.
Tofauti. Okay, okay.
Mengine pia ukisema una Yesu kama umeajiriwa huna kazi tena.
Okay.
Unaona? Sasa mtu anabidi tu hamwabudu Yesu kimya kimya kwa siri.
Okay.
Nadhani unaona akina Nikodemo kipindi kile walimwijia Yesu usiku.
Okay, okay.
Hapo watu wanaoabudu Yesu kimya kimya.
Okay.
Hata nchi za Kiarabu kuna watu kabisa wana Yesu.
Okay.
Lakini anapotoka nje anavaa yale majoo.
Okay.
Unaona? Kama danganya toto, yani kutaka tu kuonekana, imuone kama yuko huku huku, lakini kula hayuko.
Danganya toto. Jamii yake imuone kama yuko pamoja naye. Okay. Okay.
Unaona? Na Yesu naye anaangalia moyoni. Na Yesu pia anajua na sababu gani zinazofanya uvae kwa sababu ya mazingira yako, ya nchi yako.
Okay, okay.
Kwa hiyo hilo lazima tuliweke sawa.
Sawa.
Ndio maana kwa sababu za usalama wa nchi yangu nafanya. Lakini mtu anapofikia hatua Roho wa Mungu mwenyewe akamtokea, Roho wa Mungu mwenyewe kwamba sasa nakufanya kwa rasmi. Hakuna tena cha ufichoni, sijui nini, cha siri. Huwa Mungu anakusudi naye kwa mazingira hayo.
Okay, okay.
Kwamba labda anataka sasa amfanye kuwa maalum kwa jambo fulani.
Okay.
Unaona, hata kama sasa akifa kazi atakuwa amefanyaje?
Ameitimiliza.
Ameimaliza. Lakini kufa nako mpaka huyo Yesu aruhusu. Unaona? Maana kwa asili ni kweli kabisa kwamba watu wengi wanafikiri kwamba unapokuwa umeshambuliwa na upande wa imani nyingine kwamba wanakuweza, lakini si kweli. Ukisikia mtu ameondoka na kweli alikuwa na Yesu ameondoka, ni Mungu ameruhusu.
Ameruhusu hiyo.
Kima hajaruhusu ni vigumu sana, ni vigumu mpaka akamilishe kazi ya Mungu.
Hamna wa kuweza. Okay.
Kwa hiyo hilo lazima tuliweke. Sasa nilichukua mtu mmoja nikaenda kumlimisha shamba. Tukio moja ambalo na siwezi kulisahau.
Tueleze.
Alikuwa mtu mkubwa tu, kiongozi wa msikiti mmoja.
Wa nini? Aha,
Nilichukua kabisa nikambeba. Kabisa nikambeba. Nilipombeba nikampeleka shambani akalima. Saa moja alikuwa amelima ekari karibu 3.
Saa moja.
Kiushirikina.
Okay.
Lakini aliporudi aliendelea na sala zake kama kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nasema kama hana Yesu ni ngumu sana kutoboa katika ulimwengu huu.
Kwa nembo ni Yesu peke yake.
Naam. Dawa ni Yesu, nguzo ni Yesu, nguvu ya kushinda nguvu za giza ni Yesu. Nguvu za giza zina nguvu.
Okay.
Yaani nguvu za giza, nitumie lugha gani?
Yeah.
Ni mamlaka ya juu sana. Hakuna mamlaka duniani inaweza kutikisa nguvu za giza isipokuwa tu ya Yesu.
Okay.
Ya Yesu ndio hiyo juu zaidi. Hakuna ufalme wowote duniani hapa ambao unafananishwa na ufalme wa Yesu.
Okay.
Ufalme wa Yesu una kiwango kikubwa.
Okay.
Labda niseme la mwisho ni hili.
Okay.
Kuna watu wanaweza kusema na kukanyaga na kukanyaga. Unaona? Shetani
Tumkanyage.
tumkanyage. Shetani sio kama sisimizi, ufalme wa giza sio kama sisimizi.
Yeah.
Watu wanaweza kupiga pambio, watu wanaweza kuimba kama vikorezo, kama mbwembwe tu. Hiyo hatuwezi kukataa.
Okay.
Mwingine anasema teke teke kule. Shetani hawezi kupigwa kwa namna hiyo.
Teke la mdomoni.
Mguu mmoja. Hawezi kutupwa kwa namna hiyo.
Okay, okay.
Nguvu za giza zina mamlaka.
Yeah.
Zinachoshinda tu ni nguvu za Yesu Peke yake.
Peke yake.
Yaani uwezo ule wa Yesu ndio mkubwa kuliko. Hakuna akili, hakuna elimu, hakuna umashuhuri, hakuna ustaa, hakuna imani, hakuna dhehebu, hakuna mganga, hakuna chochote kinaweza kabiliana na ufalme wa giza isipokuwa ufalme wa Yesu peke yake. Na hakuna mtu yoyote maarufu, awe serikalini, awe katika makampuni, awe katika shirika gani, awe na nyota ngapi, hata kama ni 500, aweze kushinda ufalme wa giza huu. Hata awe na digrii ngapi katika ulimwengu wa elimu, aweze kushinda ufalme huu wa giza bila kuwa na nguvu ya Yesu. Kwa hiyo nguvu ya Yesu ndiye kiboko wa nguvu za giza.
Amen.
Ushirikina wote unasarenda, uchawi wote unasarenda, uganga wote unasarenda, madawa yote unasarenda, madhabahu zote hata kama zimeunganishwa na sadaka za nini, hata ziwe za ng'ombe zinasarenda, hata ziwe za matilioni, hata kama mtu angetoa mabilioni na mabilioni akayasemeshea kwa nguvu za giza, bado unasarenda.
Hata ziwe za watu.
Kwa Yesu peke yake, ambayo mimi nilikuwa natembea nikiangalia kwenye watu ambao wamempokea Yesu huko Canada, huko wapi, inashindikana.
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 Kwa Yesu ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Mwisho ni mfalme kuliko wafalme wote.
Amen.
Ndio maana unaona Wagiriki wanamuita El Gibor, maana yake Mungu mwenye nguvu. Na Nabii Isaya naye katika kitabu cha Isaya sura ile ya nadhani kama si ya 6 mstari wa 9 inasema hivi: atazaliwa mtoto katika uzao wa Daudi ambaye atakuwa mwanaume, ambaye atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, na ufalme wako utakuwa mabegani mwake.
Mungu.
Unaona, Mungu mwenye nguvu. Ndio maana sasa unaona wenzetu wanamuita El Gibor.
El Gibor.
El Gibor, Mungu mwenye nguvu.
Okay.
Sasa hakuna nguvu nyingine tofauti na hiyo. Yaani nguvu zingine zote zinafeli.
Amna ya kufikia pale.
Na ndio maana baadaye mimi nilifeli. Tutafikia hatua hiyo nilivyofeli nikasarenda.
Sawa.
Nilifeli.
Sasa umeshakabidhiwa kila kitu pale na umeanza majukumu yako.
Ndio. Naam.
Taratibu tuelezee matukio pale mlivyokuwa unaenda mpaka huko mbele, tuelezee.
Sasa kama tukio nianze kama hilo ambalo nilisema kama nilichukua mtu mmoja alikuwa mkubwa sana kwenye dini lakini alikuwa hana Yesu.
Okay. Okay. Okay.
Nikawa nimemchukua nimeenda kulimeza mashambani. Kuna namna ambavyo unaweza kumlisha mtu mashambani, sio misukule tu, hata watu wa kawaida.
Hata watu wa kawaida.
Unajua watu wamejenga imani kwamba misukule peke yake ndio inaweza kulimesha na kufanya kazi mahali popote.
Fanya kazi.
Hata mtu wa kawaida anaweza kushughulishwa kweli kweli na akalala amechoka, kesho yake anaamka amechoka kweli, kumbe juu usiku alikuwa anatumikishwa.
Okay. Okay, okay.
Unaona? Na tukio lingine, kuna mtu mmoja nilimuingilia kwenye nyumba yake, nilipita juu ya paa, nilitoka katika umbile la kibinadamu nikawa roho, hata naweza kuwa hapo usinione, Lakini nimeshakuwa roho, unatoka katika umbile la kibinadamu, unapaa juu, unaingia kwenye bati, kwenye paa.
Okay. Okay. Mm. Mm. Mm.
Paa linakupisha.
Linakupisha?
Linakupisha lenyewe.
Mm. Linakupishaje?
Yaani unashangaa tu kuna kuwepo na nafasi umeshaingia.
Ah, okay.
Kwa nguvu za kishirikina.
Okay.
Vile unavyotaka, unasema nataka niingie humo, na kweli vitu hivyo vina tii, paa lina tii, unaingia.
Uchawi huo.
Uchawi, na kwamba una nguvu isipokuwa tu nguvu za Yesu.
Eh.
Hakuna science yoyote.
Mm.
Uchawi achana nao.
Okay.
Ni science nyingine ya hali ya juu sana, tofauti na nguvu tu za Yesu.
Ulivyoingia?
Ninaingia nikaenda nikazini na mama yule.
Mm. Mm.
Na yule mama nilikuwa nimemtafuta kwa siku nyingi, alikuwa mrembo sana.
Ah.
Kila ninapomtongoza anakataa, namtongoza anakataa, namtongoza kataa.
Kwa nini alikuwa anakukataa?
Sielewi kwa nini alikuwa ananikataa.
Mm. Kipindi hiko umekuwa kuwa?
Nimeshakuwa mkubwa, nimeshamaliza na shule ya msingi.
Okay. Mm.
Basi namtongoza anakataa, nikaenda nikazini naye kiushirikina.
Mm.
Kwa hiyo asubuhi yake tukakutana.
Mhm.
Asubuhi yake njiani alikuwa anafuata maji.
Mm.
Nikamwambia dada, habari za kwako? Akasema ni nzuri.
Mm.
Nikajifanya kama tena namtongoza, akakataa. Nikamwambia sasa wewe unakataa wakati wewe ni mwenzangu, au unataka nikwambie mpaka na nguo za ndani ulizolala nalo leo?
Okay. Okay.
Akasema wewe. Nikamwambia hey, nikwambie. Nikamueleza.
Mhm.
Akashangaa.
Okay.
Nikamwambia tena wewe umbile lako liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi.
Hey, sehemu zake zile. Okay.
Alibaki kushangaa. Nimezini naye kabisa kiuchawi.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Na ukizini na mtu kiuchawi, maana yake tendo moja tu ni zaidi ya masaa mawili kwa roho.
Mm. Mm. Okay.
Sio katika hali ya kawaida hii.
Mm.
Hiyo ni tukio lingine.
Mm.
Tukio lingine nilimchukua mtu nje.
Mtu nje.
Nje alienda kujisaidia haja ndogo.
Okay, kabla ya kumchukua mtu nje, huyu mtu ambaye unakuwa umezini naye kiuchawi, unamwachia athari gani?
Naam.
Ukiwa kama wewe ni mshirikina, una maroho, una manini, anapata athari gani huyu mtu katika ulimwengu wa roho?
Okay. Anapata madhara tu na athari nyingi, kwa sababu sehemu za siri haziwezi kubaki katika hali ile ya kawaida.
Mm. Mm. Okay.
Lazima tumwachie uchafu, uchawi wa kishirikina, na wakati mwingine anaweza asizae.
Okay. Mm. Okay.
Na pia mwili wake tunauvuvia nguvu za kiufalme.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwili unabaki katika hali zile za kiufalme, na hata yeye mwenyewe atakuwa anaugulia mara kwa mara.
Mm. Mhm. Mm. Kwa mara. Okay.
Kwa mtu yoyote anapokuwa anafanyiwa tendo la ndoa na mshirikina hawezi kubaki salama, lazima awe na athari fulani fulani.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana tunawashauri watu wampokee Yesu.
Mm. Mm.
Kwenye upande wa nguvu za giza hakuna faida.
Mm. Hakuna faida.
Hakuna faida.
Mm.
Utendewe au yule anayekutendea bado kuna hasara tu.
Mm. Okay.
Kwa mtendewa lazima abaki na madhara.
Mm.
No.
Sawa. Huyu sasa ambaye umemchukua nje, ameenda nje usiku.
Huyo sasa alienda kujisaidia nje.
Ilikuwa ni target unamtaka au ilitokea tu kwenye ramani zako una nani?
Huyo nilimtaka tu, nilikuwa ni kijana.
Eh?
Alikuwa kijana wa kiume.
Lengo lilikuwa ni nini?
Lengo nilitaka tu nimchukue niende nimtumikishe tu kwa wenzangu.
Mm. Okay.
Sasa alikuwa anajifanya mjanja mjanja, msomi nini wa mtaani, lakini sharobaro sana, anajifanya ujuaji, ujanja ujanja yeye.
Ah, ni wa mtaani. Ah, wa mjini mjini.
Unaona?
Anatudharau sisi wengine tunavaa kawaida.
Kile wakati anaongea Kilugha, anaongea pia kwa lugha za kigeni.
Eh.
Mara zote anajifanya kama vile, na Kifaransa pia alikuwa anaongea.
Kiingereza kidogo. Alikuwa anaongea na Kifaransa.
Lakini mtu wa kwetu huko mkoa Mara.
Okay.
Kwa hiyo nilimchukua nikampeleka kaburini, nikaenda mimi mwenyewe nikamkalia.
Mazingira ya kumchukua ilikuwaje? Maana huyu mtu elezee sasa namna ulivyofika na huyu mtu anatembea pale kwenda labda ni eh.
Alienda kujisaidia hivi, nikaenda nikakotoa ile haja ndogo yake kwa vigae.
Mm. Okay. Mm.
Kikwetu anasema hivi yamba.
Mm.
Vigae, yani yale magamba ya konokono ya majini.
Eh.
Yani inaitwa vigae.
Mhm.
Sasa anapokuwa yenyewe bila konokono ndani, sisi kwetu tunasema viyamba, yani vigae.
Mm. Mm. Okay.
Nikachukua, maana ukichukua na mkono wako hivi unajichukulia na wewe.
Mm. Ah.
Kwa hiyo nienda nikachukua, nikasemesha maneno, alafu hapo hapo akawa mwepesi sana, nikamchukua tu, nilimweka tu mgongoni hivi nikaondoka naye.
Mm. Unambeba au inakuwaje?
Yeye mwenyewe tena alishika vizuri mabega yangu tena mwenyewe akapenda, tukaondoka naye, nikaruka juu.
Ehe.
Nikaruka juu nikaenda naye sehemu fulani.
Mm. Mm.
Hiyo sehemu inaitwa Intario sasa.
Okay.
Intario ni ushirikina, lakini pia ni jina lingine lenye matunzio.
Okay, okay.
Mara wanapohifadhia vitu, kwa mfano
Mm.
Kama hapa nataka kusema kwamba mtu akichukua nguo zako za ndani, akachukua nyayo zako za miguu, akachukua kimvuli chako cha tatu, akachukua ukucha wako au nywele wako, au akakuchanja, hivi vitu vinapelekwa sehemu moja inaitwa intario, yani matunzioni, sehemu za hifadhi.
Okay.
Hata kama nguo ilichukuliwa miaka 20 haitatuki.
Okay.
Kwa hiyo ni ushirikina wa hali ya juu ambao tulikuwa nao.
Okay.
Kwa hiyo nilienda nikachukua nikapeleka kule, nikawa nausemesha na nikamharibu. Halafu huko ndo unaweza kusema hivi kama nataka maana babu aliniambia nitaua watu zaidi ya wale aliowaua mara mbili yake.
Aliowaua yeye mara mbili yake.
Yeye aliua watu 320, kwa mimi nitaua watu 640.
Okay.
Kwa hiyo yule ndio wa kwanza mimi kumuua.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo nilienda nikasemeshea kwamba itakapofika kesho kutwa saa 10:02 asikie kichwa kinamgonga. Asikie kichwa kinamgonga, alafu mwili wote una asikie homa. Ikimpanda homa kama malaria.
Okay.
Alafu ikifika saa 1:06 au ametoka duniani.
Au amekufa.
Au amekufa.
Okay.
Kwa hiyo ile nilimweza kwa namna hiyo nikawa nimemaliza. Lakini baba mmoja naye alikuwa mfanyabiashara.
Okay.
Mfanyabiashara mzuri. Huyo nilienda nikaita jina lake kwa kusemeshea.
Okay.
Nikachinja kuku nikasemeshea damu. Alafu ile baba nikamuweka kwenye chupa.
Chupa ya soda au chupa ya maji?
Chupa tu za zamani zile za zamani kulikuwa na soda fulani zinaitwa Vimto.
Vimto.
Yes.
Okay.
Soda za zamani sana zilikuwa kama damu ya mzee hivi.
Okay.
Zamani sana kulikuwa na hata hizi soda zilizokuja hivi karibuni hizi za hivi karibuni tu zile.
Okay, okay.
Unaona ndio zimetoka zimekuja Fanta. Kwa hiyo zilikuwa Vimto. Nadhani mpaka sasa maeneo mengine bado soda za Vimto zinapatikana.
Zinakuwepo. Okay, okay.
Chupa fulani ilikuwa kwenye nini nyekundu nyekundu. Kwa hiyo nilikuwa ninamwekea humo. Naweza kutumia hiyo na konyagi hizi zilikuwa za mbali za siku nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa namuingiza. Nikimuingiza mule ndani nimeingiza biashara. Yeye ataona.
Unamuingizaje kwanza mule ndani?
Ninamwambia kama anaitwa Masatu. Sema Masatu, naingiza kila kitu chako chote kwenye chupa hii. Jinsi ninavyoingiza hivi ndivyo vitu vyako vyote ninavyoingiza. Ndivyo uchumi wako unavyoingiza.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kama nataka uchumi naingiza mule ndani. Kama nataka afya yake naingiza mule ndani. Kama nataka malengo yake naingiza mule ndani. Kama nataka wateja wake ili wawe nasema wateja wa Masatu wote na waingiza kwenye chupa hii. Ila naruhusu wauliziaji. Kwa hiyo wanakuwepo wauliziaji. Kama nifanya biashara watakuja tu wauliziaji, wanaulizia tu lakini wanunui. Kwa hiyo hawa ni matendo ya ajabu sana kwa hiyo ushirikina, matendo ya ajabu sana.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya hivyo nikafanikiwa.
Okay.
Tukio lingine ambalo sasa nalikumbuka, nilichukua kigae nikatemeamo, nikaongeresha. Nilipoongeresha nilimuita mtu akiwa mbali, akiwa maeneo ya Zanzibar.
Okay.
Na huyo alikuwa Muislamu.
Au ulimuita?
Nikamuita ya
Tuelezee mazingira pale, ulifanya nini pale, uliandaa nini na nini mpaka ile kumuita pale akaja?
Niliandaa kwanza, nilishika kafaranga kakuku kadogo sana nyumbani.
Katoto kakuku.
Katoto kakuku kadogo sana, nikakachinja.
Okay, okay, okay.
Nikasemeshea jina la yule mtu ambaye nilikuwa nataka avutike pale. Alafu nikaweka chini. Nilipoweka chini nikaweka mfagio wa kishirikina na yaivinza ile mayai yaliyoharibika, nikakanyaga namna hii.
Okay.
Nikaona ninaenda chini, nikasema kumbe wewe unamweza.
Okay.
Kwa hiyo nilipoenda ile yai chini na ule mfagio, kajua huyu namuweza.
Kuweka chini yani likapasuka au likakwenda chini
Nikaenda tu chini alikupasuka. Kaenda tu kama vile ninabonyea.
lina chini ya ardhi.
Kishirikina.
Linaingia chini ya ardhi.
Nikasema huyu kumbe namuweza.
Okay.
Nikamwita njoo. Na kuvuta njoo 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 njoo, akaja mwenyewe bila kujua.
Okay. Mzima mzima.
Mzima mzima. Lakini akili kama vile azima vile, kumbe hajui kinachoendelea. Huyo sasa ndio nilipelekea wenzangu wakamkalia, wakamchezea, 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 wakamchezea. Baadaye tukamuua.
Amkamuua.
Tukamuua.
Okay.
Kwa mimi katika historia yangu ya eneo hilo matukio kama hayo. Sasa tukio la mwisho ndio kabambe sana.
Okay.
Sababu nilienda kuua mahala fulani. Huko nako kuna mwingine naye alinipiga madhabahu yake.
Alikupiga.
Yeye naye akasema achilia, sambaratika. Nikatoka. Kumbe katikati ya watu kama 10 hivi kulikuwepo na mtu mmoja alikuwa ameokoka.
Okay.
Sasa nilikuwa nawafuatilia kwa sababu wao nilikuwa naona wamezidi elimu, Unaona, kumbuka kwamba mchawi hataki maendeleo.
Okay. Wivu usio na maana.
Wivu.
Mm.
Na ndio maana unaweza kukuta kama mchawi ameona mtoto wa jirani yake au mtoto wa ndugu yake au mtoto wa rafiki yake pengine amefaulu kwenda kiwango kingine cha juu zaidi cha masomo, kwa hiyo atamkata tu.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Au pengine anataka kuajiriwa, kwa hiyo atamkata.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilitumia namna ya kumfuatilia mtu ili nimuue.
Mm. Okay.
Lakini nikaua watatu.
Mm.
Lakini yule mmoja ikashindikana, alikuwa na Yesu kweli kweli.
Okay.
Hapo ndio nikaanza kusema hivi, kwa nini nguvu hizi zinakuwa na nguvu zaidi yetu? Au ndio maana babu yangu alinieleza.
Okay. Mm. Mm.
Sawa. Sasa wakati wa tukio fulani ambalo sitaliweza kulisahau.
Ndio.
Wakati sasa naendelea kufanya uharibifu, uharibifu, uharibifu.
Mm.
Sasa kuna siku moja nilienda mahala fulani.
Mhm.
Sasa kwenye uharibifu huo
Mm.
kuchukua wale watu niende kuwanywesha matope.
Matope. Okay.
Matope.
Mm.
Unawapeleka mtoni na unawanywesha matope.
Mm.
Alafu unaweza kuwachukua ukawapeleka kisimani ukaenda kuwanywesha maji bila wao kujua.
Okay. Mm. Okay.
Sasa wakati nawanywesha wale watu matope,
Mm.
nishangaa tu kama vile radi inapa pa!
Okay. Mm.
Kwenye masikio yangu ya kishirikina nasikia tu nasambaratisha ufalme wa giza.
Okay.
Na huyo mtu anayefanya simuoni.
Okay.
Anayesambaratisha ufalme wa giza.
Ugiza. Mm.
Sasa nikarudi tena. Lakini wale watu nikawaua, maana mimi nimeua watu 30.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa hata sijakaribia kabisa hata kuua watu 640 kama vile babu alikuwa amesema.
Mm. Okay.
Basi
Hao watu walikuwa umewatoa huko huko kijijini.
wengine walikuwa maeneo nje ya mkoa wa Mara.
Eh. Ah, okay. Ehe.
Kwa sababu sawa.
Mm.
Sasa nikawa hivyo.
Mm.
Sasa nikaendelea.
Mm.
Ndio nikaanza shule ya msingi.
Mm.
Mimi nilianza nikiwa na umri mkubwa sana.
Shule ya msingi. Ulikuwa na umri gani?
Yaani nimeanza nikiwa na miaka 16.
Eh, ulichelewa sana.
Sana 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 sana.
Mm. Mm. Okay.
Nilichelewa sana.
Mm.
Hata hivyo mwili nao ulikuwa mfupi sana. So, unaona sasa hivi nikiwa na sasa hivi na umri wa miaka 49.
Yeah.
Naelekea 40 na nikaelekea 50 tangu 1972.
Unaelekea 50. Ah, sawa.
Lakini mtu anaponiona anaona kama bado kijana.
Mm.
Kwani nilikuwa na umbile ambalo ila mwili wa kawaida sana.
Mm.
Alafu zamani ulikuwa ukienda shuleni wanafuata kanuni mpaka kushike kwenye masikio.
Mm. Mm. Eh, kupimwa na mkono.
Unaona?
Mm.
Sasa ilikuwa mimi na mkono unashindwa kufika.
Ah, sawa.
Mpaka mdogo wangu akawa ameanza shule, baadaye ndio tukaona tuingie.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo
Mm.
sasa
Mm.
nikawa sasa najaribu kupambana na hicho kinacho nisambaratisha.
Mm. Okay.
Sasa nikaingia shuleni, nilipoendelea shuleni, nilipoendelea shuleni, nilipoendelea shuleni.
Mm.
Shuleni pale sasa nikaanza kufanya vituko.
Mm. Vituko.
Vituko.
Okay.
Najaribu kuchezea wanafunzi kiuchawi, najaribu kuwa ubaoni.
Mm. Mhm.
Unaona, unapokuwa ubaoni kama mwalimu hana Yesu, ndio maana nasema kwamba bila Yesu hauwezi kupita na hauwezi kupenya, huwezi kufaulu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi nilikuwa naenda ubaoni pale na mtwapo mwalimu kimazingo. Unajua ushirikiano ni mazingombwe.
Yeah.
Na mtwapo mwalimu, mimi mwenyewe nakuwepo pale ubaoni.
Okay.
Sasa yule mwanafunzi anapoangalia ubaoni anaona giza.
Mm. Ah,
Ule ugiza anaoona ni mimi, sio kwamba ni giza.
okay.
Alafu macho yake anaanza kulengalenga machozi na nini.
Okay. Mm.
Baadaye ninakuja huko kwenye dawati, maana zamani hawakuwepo na viti hivi.
Ya madawati ya kukaa wengi wengi ya.
Yalikuwa madawati.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naenda nabadilika kwa dawati, ile mwanafunzi aliyolikalia ndio nakuwa mimi.
Mm.
Nafyonza kumbukumbu zote kwa ule ufahamu wa mwanafunzi na toa kwenye kumbukumbu zake zote.
Okay.
Kwa hiyo kama amefundishwa vizuri, amekariri vizuri, amefahamu vizuri masomo anayofundisha, nafika nafyonza yote.
Mm. Mm. Okay.
Lakini ninapotaka kujaribu wengine walio na Yesu, nasikia tu kama radi pa inapiga.
Mm. Inapiga. Mm.
Naponipiga hivi mimi nashangaa kama napigwa shoti.
Okay.
Ananipiga simuoni.
Mm.
Sasa nikaanza kufikiria huyu anayenipiga huyo ni nani?
Okay.
Huyu anayenipiga na radi huyo nani?
Mm.
Sio radi ya kawaida, ilikuwa tu kama shoti fulani na pa.
Unasikia kama vitu pa, ni nani huyo? Basi nikaendelea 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 hivyo. Sasa dada mmoja alikuwa huko Canada ambaye kumbe ndio alikuwa ananisumbua sana. Sasa baadaye yule mzee niliyosema Mnyaro akaniambia hivi, nimeshamuona kwenye kioo mtu anayetusumbua.
Ah, mzee Mnyalo.
Nimeshamuona kwenye kioo, yani darubini. Wacha wana mtambo mkubwa mno.
Okay.
Mtambo mkubwa. Sijui nielezeje, ni mtambo mkubwa kama darubini kubwa mno.
Okay.
Naposema darubini simaanishi darubini ya kawaida. Namaanisha chombo kinachoonyesha paka mbali mahala ambapo upeo wetu wa macho haya ya damu na nyama haufikii.
Cha kichawi. Hayafiki.
Kwa hiyo unaweza kuona mpaka shimoni, unaweza kuona huko Afrika, unaona mpaka mambo yanaendelea Ulaya kiuchawi.
Okay. Okay.
Sasa akaniambia kuna dada moja ndio anatusumbua. Sasa akaniambia njoo sasa nikufanyaje? Nikupulizie nguvu zaidi.
Okay.